Lipitalo majina yote, ikiwa ni siku ya kwanza ya semina ya neno la Mungu. Somo langu ni namna ya kupambana na magonjwa ya kichawi, namna unavyoweza kupambana na magonjwa ya kutengenezwa na magonjwa ambayo yanatokana na nguvu za giza. Mpendwa mtazamaji ambaye kwa sasa unanifuatilia, kwenye Biblia yako maneno mengi, iko mistari mingi inayothibitisha ya kwamba uchawi upo. Iko mistari mingi, neno pepo, neno shetani, neno kuloga. Biblia inazungumza kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 11. Biblia inaongelea habari za yule mama. Yule mama alikuwa amepindana kwa muda wa miaka 18 akiwa na pepo kwa urefu. Biblia inasema baada ya yule mama alipokutana na Yesu, Yesu alipomwita alimwekea mkono juu yake na ghafla akanyooka. Kwa hiyo neno pepo kwa mujibu wa mstari huu wa kitabu cha Luka hiyo 13:11 inathibitisha kwamba uchawi upo. Lakini vile vile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8:9 tunaona habari za mtu mmoja aitwa Simeon. Simeon huyu alikuwa ni mchawi, na huyu mtu alikuwa anajisifu kwamba yeye ni mtu mkubwa, na mtumishi wa Mungu Filipo akipiga injili mitaani katika maeneo ya Samaria. Miujiza mingi ya Filipo ilimfanya hata Simeon kuokoka na kuamini. Hata Simeon ambaye alikuwa ni mchawi, ni mtu mkubwa ambaye jamii ilikuwa inamwamini, alipiga saluti kwa Bwana kupitia mtumishi wa Mungu Filipo. Alikuwa yuko mitaani anapiga injili ya neno la Mungu. Hata Simeoni ilibidi apige saluti, ilibidi aokoke na kumtanguliza Bwana. Hii mistari, vitabu hivi viwili vyote vinathibitisha kwamba magonjwa ya kichawi yapo, uchawi upo. Somo langu jioni ya leo ni namna ya kupambana na magonjwa ya kichawi. Nilikuwa najiuliza kwamba nini chanzo cha uchawi? Nani mwasisi wa uchawi? Maana huwezi kupigana, huwezi kukabiliana na adui yako bila kujua nguvu alizo nazo. Huwezi kushinda adui yako bila kujua silaha alizo nazo. Kwa hiyo mwasisi na chanzo cha magonjwa haya ya kichawi ni nani? Chanzo na mwasisi wa magonjwa haya ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo ukijua kwamba shetani ni powerless, shetani hana nguvu ukiwa upande wa Yesu. Ukijua kwamba nguvu ya shetani haiwezi chochote ukiwa upande wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Huwezi kupambana na nguvu za giza kwa nguvu zako mwenyewe. Huwezi kupambana na nguvu za majini, nguvu za mapepo kwa kutumia nguvu zako, kwa kutumia akili zako mwenyewe. Unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji msaada wa Mungu uwe juu yako. Kwa hiyo nilikuwa naangalia njia ambazo unapaswa kuzibeba, unapaswa kuzitumia kuweza kuangusha, kuweza kuvunja magonjwa ya kichawi. Nasema kwanza uangalie nini chanzo, nani mwasisi wa magonjwa haya? Mwasisi wa magonjwa haya ni shetani mwenyewe. Maana shetani kabla hajaasi alikuwa ni malaika wa Bwana. Biblia inazungumza kupitia kitabu cha Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa 13. Biblia inazungumza habari za shetani kwamba alikuwa juu, alikuwa mpaka mafuta wa Bwana, lakini alipojiinua akataka kuanzisha vita na Bwana, Mungu alimpiga chini. Kwa hiyo ukijua kwamba nguvu ya shetani, nguvu ya ibilisi, magonjwa ya kutengenezwa hayana nguvu.
Ukiwa umesimama upande wa Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, wewe ambaye kwa sasa unifuatilia, kuna watu wanatembea siku zao zimeandikwa kwenye madhabahu ya wakuu wa giza, yako makaburi. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wameendeshwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wala hakuna aokoaye. Wamefichwa katika mashimo,